Kishki TV, nuru ya dini yako.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillahi Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Qala al-Imam al-Hafidh al-Faqih Abu Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sharaf ibn Jum'a An-Nawawi rahimahullah, amezaliwa mwaka 631 Hijiria na amefariki mwaka 676. Sherehe yake imefanywa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ambayo ndiyo tunaitumia hapa. Qala an-Nawawi rahimahullah, al-hadithu al-hadi ashara, hadithi ya 13, samahani, hadithi ya 11. Al-hadithu al-hadi ashara, hadithi ya 11. An Abi Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib sibti Rasulillah wa raihanatihi radiyallahu anhuma qal hafidhtu min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Rawahu at-Tirmidhi fi sunani wan-Nasa'i fi sunanihi wa qala at-Tirmidhi rahimahullah hadithun hasanun sahih. Mtazamaji wa Kishki TV, hadithi hii inasimuliwa na sahaba mzito sana, sahaba mzito sana, sahaba mzito sana, tukufu sana, ambaye ni mjukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mwanaye wa kike. Huyu ni Hasan ibn Ali, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Hasan ni nani? Kwa faida yako, Mama Fatima radhiyallahu anha alikuwa ni mke wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Sasa huyu ni Fatima binti Rasulillah. Fatima binti Rasulillah ana watoto wawili wa kiume ambao ni mashuhuri sana, lakini ufahamu Muislamu kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa na wake wengine baada ya Mama Fatima kufariki. Baada ya Mama Fatima kufariki radhiyallahu anha, Ali bin Abi Talib alioa wake wengine. Nimerejea katika kitabu hiki kinachoitwa Asma'u Sahabati Ruwat wama likulli wahidin min al-adad. Mwandishi ni bwana mkubwa huyu Ibn Hazmi, Abu Muhammad Ali ibn Ahmad ibn Said ibn Hazmi At-Tahiri Al-Andalusi. Amezaliwa mwaka 384 Hijiria na amekufa mwaka 456 Hijiria. Kitabu hiki kimechapishwa na Daru Al-Kutub Al-Ilmiya. Chapa yangu mimi ni ya Tabaatul Ula ya mwanzo ya mwaka 1412 Hijiria, ambayo ni sawa na mwaka 1992. Nikirejea kumtaja Ali kabla kumtaja Hasan ibn Ali, kabla ya kuitafsiri hii hadithi, Hasan ibn Ali ni nani? Anaitwa jina lake huwa al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib Abu Muhammad al-Qurashi al-Hashimi. Huyu ni Hasan mtoto wa Ali ibn Abi Talib, na Ali ni mtoto wa Abu Talib, na Abu Talib ni mtoto wa Abdul Muttalib. Kunia yake Hasan ilikuwa anaitwa Abu Muhammad al-Qurashi al-Hashimi. Amezaliwa katika mwezi wa Shaaban tarehe 15, ambao ilikuwa ni mwaka wa 3, riwaya nyingine inasema ilikuwa ni mwaka wa 4, riwaya nyingine inasema ilikuwa ni mwaka wa 5. Walqawlu alawwal athbat. Ibn Hazm anasema walqawlu alawwal athbat, kauli ya mwanzo ni kwamba amezaliwa ilikuwa ni mwaka wa 3 wa Hijra, radiyallahu anhuma. Hasan ibn Ali bin Abi Talib mama yake ni Fatima binti Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam. Hasan ibn Ali bin Abi Talib amefariki mwaka wa 49 akiwa katika mji wa Madina radhiyallahu anhuma. Mama yake ni Fatima binti Rasulillah na ni sibtu Rasulillah wa sayyid shabab ahli aljanna wa shababu nnas wa ashbahu nnas bin nabii. Huyu mama yake ni Fatima, na Fatima ni mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sibtu Rasulillah. Tutakuja kuangalia kwa sibtu maana yake ni nani. Wa raihanati amirul mu'minin, na alikuwa ni pozo la amirul mu'minin ambaye ni Ali bin Abi Talib, ndiye alikuwa baba yake Hasan. Wa sayyid shababi ahli aljanna, atakuwa ni kiongozi wa vijana watakaojaliwa kwa matendo yao mema kuingia peponi. Wa ashbahu nnas bin nabii, Hasan alikuwa anafanana sana na Mtume, ina maana babu yake mza mama yake alikuwa anafanana sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Ibn Hazmi rahimahullah akasema wa manaqibuhu kathiratun mashhuratun, wasifu wake sifa zake ni nyingi zinajulikana. Akasema la yattasi'u almaqamu lidhikriha, hakuna muda kwa sababu kipindi chenyewe hivi. Akasema waqad rawa ani nabii, hadithi alizokuwa nazo Hasan bin Ali bin Abi Talib alikuwa na hadithi 13 ndizo alizokuwa amepokea radhiyallahu anhuma. Ukija kwa mdogo wake, kwa sababu Hasan ndiyo mkubwa na ndiyo mtoto wa kwanza wa Ali na mama Fatima, na Husaini ni mdogo. Sasa Husaini ni nani? Jina lake Husain ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib Abu Abdillah Al-Hashimiyu Al-Qurashiyu. Amezaliwa katika mwezi wa Shaaban, Husain ibn Ali ibn Abi Talib, mwezi wa Shaaban mwaka wa 4, na amefariki tarehe 10 Muharram. Ashura kwa Kiarabu ni 10, ndio maana yake, sio Ashura kwa maana ndio siku ya kifo cha Hussein. Ina maana aliuawa tarehe 10, inaitwa Ashir na Ashur, yote ni namba 10. Aliuawa radhiyallahu anhu katika mwaka wa 61. Mama yake ndiyo yule yule Fatima binti Muhammad radhiyallahu anha. Sasa hadithi naye alizokuwa nazo mpaka anafariki alikuwa na hadithi 8 ndizo alizokuwa nazo kichwani. Kwa muhtasari ni hapa. Sasa tunarudi huku tumwangalie Sheikh Uthaymeen alipokuwa anaifafanua hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hasan ibn Ali bin Abi Talib anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah, hafidhtu min rasulillah, nimehifadhi kwa kusoma kutoka kinywani kwa Mtume wa Allah. Haya, Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, ulihifadhi nini kutoka kwa Mtume? Mtume amesema daa, acha wewe Muislam, ma, jambo ambalo yaribuka, linalokutia shaka katika dini yako, ama uhalali wake ama uharamu wake, ila ma, uende ukalifanya jambo ambalo la yaribuka, lisilokutia shaka uhalali wake. Rawahu Tirmidhi wan-Nasai fi sunanihima. Qala Tirmidhi rahimahullah hadithun hasanun sahih. Hii ni manhaj, ni istilah ambayo Imam Tirmidhi anakuwa anaitumia sana katika kusherehesha hadithi. Ukirejea katika ulumul hadithi au mustalahul hadith utakwenda kukuta kwamba kwa nini Imamu Tirmidhi mara nyingi anaweza hadithun hasanun, hadithun gharib, utakwenda kukuta huko. Sasa hapa Mtume akasema da ma yaribuka ila ma la yaribuka, yani Muislam unatakiwa uache kulifanya jambo linalokutia shaka uhalali wake, liache.
Jambo ambalo linalokutia shaka uhalali wake liache. Sawa, ukiona kwamba hili jambo nina shaka nalo uhalali wake liache, na ulifanye jambo ambalo huna shaka nalo uhalali wake. Sasa Sheikh Uthaymeen anasema asharhu, ufafanuzi. Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, huyu anaitwa Hasan mtoto wa Ali mtoto wa Abu Talib, akasema sibtu nabii, ni sibtu nabii. Mtazamaji wa Kishki TV na wale wanafunzi wenzangu ambao tupo katika darsa kupitia kipindi hiki, katika hadithi ya 11, ma maana kalimatu sibt, nini maana ya neno sibt? Sheikh Uthaymin Muhammad bin Salih Al-Uthaymini Al-Qasimi Saudi, ahadu ulama al-kibar alladhina khadamu al-islam wal-muslimin rahimahumullah, akasema wasibtu, sibtu huwa ibnul binti, ni mtoto wa binti yako. Kwa mfano mimi nina mtoto wangu wa kike, mtoto wangu wa kike akaolewa na mume. Alipoolewa na mume, yule binti yangu mwanae, yani akapata mtoto wa kiume, akapata mtoto wa kiume, Waarabu wanamuita asibtu, yani ni mjukuu wangu kwa mtoto wangu wa kike. Wabnul ibni, lakini mwanao, kwa mfano mwanangu mimi na mwanangu wa kiume akapata mtoto wa kiume anaitwa hafidu, anaitwa hafid. Kwa hiyo kama ni mjukuu wangu ambaye ametokana na mtoto wangu wa kike aliyeolewa ndoa ya halali, yule mtoto wangu wa, yani mjukuu wangu wa kiume kutoka kwa mwanangu wa kike anaitwa nani? Sibtu. Lakini kama ni mjukuu wangu wa kiume amezaliwa na mwanangu wa kiume kwa ndoa ya halali anaitwa hafid. Hii ndio maana ya sibtu na hafid. Hadha huwa alfarqu baina kalimatai asibtu walhafid. Wasibtu huwa ibnu lbint walibnu huwa ibnu libni yusamma hafidan wabnu libni, wabnu libni. Hii ni hamzat, wanaita ni hamzatu ibni, kwamba wabnu libni, na mtoto wa kiume aliyezaliwa na mtoto wako wa kiume, kwa Kiarabu anaitwa hafid, yani mjukuu. Kwa hiyo kwa Kiswahili tutaitwa hivyo hivyo mjukuu. Haya, ndio maana akaitwa sibtu Rasulillah radhiyallahu anhuma. Akasema waqad wasafahu an-nabiyyu biannahu sayyid, na mtume amepata kumweleza huyu Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, si Hussein, tutakuja tumweleza naye Hussein, kwamba amepata kumweleza kwamba huyu Hasan ni sayyid, kwamba huyu bana ni mtu muhimu, mtu mtukufu. Mtume aliwahi kusema, ni hadithi ipo katika Sahih Bukhari, hadithi 2704, inasimuliwa na Abi Bakra. Mtume alisema inna ibni hadha sayyidun, hakika huyu mwanangu huyu iki kijukuu changu cha mtoto wangu wa kike, sayyidun, ni mtu mtukufu sana, mtu muhimu sana. Kwa nini ya Rasulullah? Akasema wasayuslihu llahu bihi, watapatana, watakubaliana, wataacha vita na ugomvi kwa sababu ya huyu kijana atakapokuwepo. Allah ataweka suluhu kati ya baina fiataini minal muslimin, kati ya vikundi viwili watakapokuwa wanapigana katika Uislamu kutokana na vita ambayo iliyotokea wakati huo. Akasema Sheikh Uthaymeen, wa kana al-amru kadhalika, na kama alivyoeleza Mtume ndivyo ilivyokuwa. Sheikh Uthaymeen akasema fa innahu, hakika huyu Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, baada an istushhida Ali ibn Abi Talib, baada ya Ali ibn Abi Talib kuuawa na khabithi mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Muljim, ndiye alimuua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum. Wabuya bil khilafati lilhasani, na Hasan ndio akachaguliwa kuwa khalifa baada ya Ali. Tanazala anha, yeye aliacha madaraka, alisamehe madaraka li Muawiya, akamwachia Muawiya. Inahitaji iman na utoshefu wa nafsi kukataa madaraka.
Manake kuna watu madaraka, subhanallah, subhanallah, kila kitu anataka awe yeye, cheo cha chini awe yeye, cha kati awe yeye, cha juu awe yeye, cheo cha chini atajwe yeye, cheo cha katikati atajwe yeye, cheo cha juu atajwe yeye. Hata waliotangulia kabla yake walikuwa viongozi kama yeye, hataki watajwe kwa yale walio, anatakiwa atajwe yeye. Hey, mwanadamu. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
الله أكبر، الله أكبر.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
الله أكبر، الله أكبر.
Ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, lau kana libni adama wadiyani min dhahab, mwanadamu hata kama angelikuwa wadi ya min dhahab, mwanadamu angelipewa jangwa la dhahabu. Kwa mfano hii, ichukue hii Temeke na tandika yote na viunga vyake, iwe ni dhahabu tupu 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 tupu. Anaambiwa bana, hii ni yako, hii ardhi yote ni dhahabu tupu, ni yako wewe. Mtume akasema labtagha wadiyaini, angetaka majangwa mawili tena, kwamba niongezeni na Kariakoo, niongezeni na Ilala. Mtume akasema wala yamla fahu walan yamla fahu, hakuna kinachoweza kujaza tumbo la mwanadamu illa turab, isipokuwa udongo wa kaburi. Mwanadamu bana hatosheki, mwanadamu hatosheki. Na ndio maana unaona watu wanauana, wanauana kwa sababu ya madaraka, umashuhuri. Yani watu wanauana, na kuna mtu mwingine anataka awe yeye tu, awe yeye, atawale mpaka kufa. Haya, atawala mpaka ufe, na dunia iwe inatoka maziwa na inatoka dhahabu, haiwezekani. Sasa Hasan ibn Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, yeye akasema, jamani, mimi mmenichagua kuwa khalifa baada ya Ali bin Abi Talib baba yangu, lakini mimi madaraka haya kwa mazingira haya namwachia Muawiya ibn Abi Sufyan ibn Harb radhiyallahu anhuma. Akawa amemwachia. Manake angalia watu wema, ameshaona kwamba hapa mazingira si rafiki kwa mimi kuwa kiongozi, anaachia. Nyie mnaachia? Mwingine anasema bana, ukitaka kunitoa hapa msikitini hapa tutauana. Mwingine anasema bana, mimi msikitini siachii, labda mimi nitoke jeneza hapa. Halafu wewe nini rafiki yangu? Si basi bora siku ya kiyama ukaulizwe yako. Mmesikia nyinyi wanadamu? Mmenisikia nyinyi wanadamu? Nyinyi mnaopenda penda madaraka nyinyi na vyeo vyeo, mnaopenda penda kuwa vyeo vyeo, madaraka madaraka, yani kiki ujulikane wewe, kaulizwe yako siku ya kiyama. Usiende kuulizwa ya watu nyuma yako. Hapana, hapana, hapana. Bakia hivi hivi, mtu wa kawaida tu. Yaani watu watakujua kama una elimu, watakujua kwamba una elimu. Kama umesoma, watakujua kama umesoma. Kama ni watakujua tu, lakini lazima oya, nitaua mtu hapa, hatoki mtu hapa. Ehe, yaishe. Madaraka ni moto, madaraka ni moto, madaraka ni moto. Mtakwenda kuwa mishkaki katika jahannam. Nyie gombanie nini tu hayo madaraka? Hasan aliacha madaraka. Tamam. Sasa Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema fa aslaha Allahu bihadha tanazul, Mwenyezi Mungu akaleta sulhu kwa sababu ya kuachia kwake madaraka kumpa Muawiya, baina ashabi Muawiya, kati ya wafuasi wa Muawiya, wa ashab Ali, na wale masahaba wa Ali, wafuasi wa Ali. Wa hasala bidhalika khairun kathir, wa hasala bidhalika khairun kathir, ikatokea kheri nyingi sana kwa sababu yeye ndio ilikuwa sababu. Lakini ndugu zangu, Ukimwangalia Hasan ibn Ali bin Abi Talib hatajwi sana, anayetajwa ni Husein ibn Ali bin Abi Talib. Lesh, Husein alikuwa na mke anaitwa nani? Ni mwanamke ambaye alimuoa wakati wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ambaye ndiyo mama yake Zainul Abidin, ndiyo mama yake Zainul Abidin, ambaye mkewe Hussein aliyemzaa huyu Zainul Abidin asili yake ni nini? Asili yake ni Muirani, ni Mfurs. Na ndiyo maana Arrafidha yataallaquna bihadha Hussein, kwa kisingizio hicho. Haya, sasa hapa Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema hivi, wa amma qawluhu, na ama maneno yake aliposema wa raihanatihi, kwamba raihana ni nini? Akasema arraihanatu hiya tilka zaharatu tayyibatu raiha, raihana ni ua zuri, lakini lina harufu nzuri, hata ukiliweka ndani nyumba nzima inatoa harufu nzuri. Ndio maana waqad wasafa an-nabiyyu al-Hasan wal-Husain, Mtume amewasifia, amewapa wasifu Hasan na Husain biannahuma, kwamba wao raihanatahu, raihanatahu, kwamba wao ni ua lake la kuburudisha moyo wake, kama ilivyo katika hadithi katika Bukhari, hadithi 3753 ambaye ameisimulia Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Sheikh Uthaymeen akasema wa hadha alhadithu min jawami'i alkalim, hadithi hii ni katika hadithi fupi, hadithi fupi lakini imekusanya maana nyingi. Wama ajwaduhu wa anfa'uhu lil'abdi idha sara alayhi, yani mja atakuwa na mafanikio ikiwa atakwenda kulingana na hadithi hii. Akasema falabdu yaridu alayhi shukukun fi ashyaa kathira, mwanadamu anakuwa na vitu vingi sana vinamtia shaka. Fanaqul, ikiwa mtu ana vitu vingi vinamtia shaka katika dini yake, Sheikh Uthaymeen anasema fanaqul, tunamshauri daa ma fihi shakkun ila ma la shakku fihi hatta tastariha wa taslam. Daa ma, wewe Muislam, yaache mambo ambayo fihi, katika hayo mambo katika dini yako shaku yana shaka, acha kulifanya. Ila ma la shakku fihi, lifanye jambo ambalo huna shaka nalo, unajua kwamba hili ni halali, lifanye. Kwa nini? Hatta tastariha, ili upate kustarehe katika nafsi yako, wataslam, na uwe salama kuepukana na adhabu za Mwenyezi Mungu. Sheikh Uthaymeen akasema fakullu shay'in, kila kitu, yalhaquka bihi shakkun, ukiona kuna kitu ambacho kinakutia shaka katika dini yako, wa qalaq, na usumbufu na kero, wa raib, na wasiwasi, uturukuhu, liacha hilo jambo, ila amrin la yalhaquka bihi raibun, uende ukalifanya jambo ambalo halikupi shaka. Wa amma idha wasala ila haddi lwaswasi, ama hilo jambo katika dini litakapokupelekea mpaka ukawa na wasiwasi katika kulitenda, fala taltafiti lahu, usiligeukie, yani usishughulike nalo. Akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, wa hakadha yakunu fil ibadat, hivi hivi ndivyo inavyokuwa katika ibadat, wa yakunu fil muamalat, na katika mambo ya muamalat, wa yakunu fi nikah, na inakuwa katika mambo ya ndoa, wa yakunu fi abwabil ilm, na inakuwa katika milango ya ilmu. Sheikh Uthaymeen akasema wa mithalu dhalika fil ibadat, mfano hayo katika ibadati inapoingia wasiwasi. Sikiliza vizuri sana. Asema rajulun takhadha wuduuhu, chukua mfano mtu udhu wake umebatilika, wasalla thumma salla, kisha akaswali, udhu wake umebatilika, thumma salla, kisha akaswali, washakka, akawa na wasiwasi, hal tawaddaa ba'da naqdi alwudu, hivi baada udhu wake kutenguka alitawadha am lam yatawadda, ama hakutawadha? Anatia mimi nimeswali lakini udhu wangu ulipotenguka nilitawadha kweli ama sikutawadha? Sheikh Uthaymeen anasema fawaqaa fi shakki, akaingia katika wasiwasi. Fa in tawaddaa, ikiwa huyu ataamua kutawadha, fasalatu sahihatun, sala yake ni sahihi.
Wa in lam yatawadda, lakini kama hakutawadha baada ya kuwa na wasiwasi, fasalatu batila, sala yake ni batili. Wa baqiya fi qalaqin, atabakia katika hivi ninasali kweli, sala ipo haipo? Na haya yanatukuta, ndio maana utamkuta siku nyingine mtu msikitini unamkuta usalli fardh salat arba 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 rakaat rakaat rakaat, Allah Allah Allah, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, usalli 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 usalli. Yani unamkuta mtu ana, na siku nyingine mtu kwenye kutawadha utamkuta a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi. Kwenye kutawadha kuna vituko pale. Sasa anasema huyu anabakia katika usumbufu. Fanaqul, Sheikh Uthaymeen anasema huyu mtu ambaye udhu wake ulibatilika kisha akaswali kisha akawa na wasiwasi, hivi udhu wangu ulipobatilika nilitawadha kisha ndio nikaswali ama sikutawadha? Ama anabakia katika wasiwasi. Ama huyu akiswali, Sheikh akasema ikiwa ataswali, ikiwa atatawadha, fa in tawadda, ikiwa atatawadha, fasalatu sahiha, sala yake ni sahihi. Wa in lam yatawadda, lakini akaacha kutawadha, fasalatu batila, sala yake ni batil. Lakini wabaqiya fi qalaqin, atabakia katika usumbufu wa nafsi. Fanaqul, Sheikh Uthaymeen anasema huyu tunamshauri hivi, da ma yaribuka, acha kulitia jambo linalokutia shaka. Je, umetawadha au kutawadha? Ila ma la yaribuka, ulifanya jambo ambalo linakuondolea shaka, tawadha. Faraibu huna, wasiwasi hapa, sihatu sala, ni kule kusihi sala imesihi haijasihi. Wa adamu raibi, na kutokuwa na wasiwasi, antatawadda, ni wewe kutawadha, watusalli, ukasali. Hapo Shekh ametushauri namna hiyo, akasema wa aksul mithali sabiq, na kinyume cha mfano uliotangulia. Akasema rajulun tawaddaa thumma salla wa shakka hal intaqadha wuduuhu am la, ni mtu ambaye ametawadha kisha akasali, baada ya kusali wa shakka, akawa na wasiwasi, hal intaqadha wudhu, hivi udhu wake umetenguka au kutenguka? Fanaqul, Sheikh Uthaymeen anasema tunamshauri huyu mtu, da ma yaribuka, acha kufanya jambo linalokutia shaka. Ila ma la yaribuka, ulifanya jambo ambalo silokutia shaka. Indaka shay'un mutayaqinun, unalo jambo ambalo una uhakika nalo, wa huwa alwudhu, nao ni udhu. Thumma shakakta, kisha ukawa na shaka, hal taraa ala hadha alwudhui hadathun am la, je, udhu wangu huu umetokewa na hadathi ama hapana? Falladhi yutraku huwa shak, kinachotakiwa kuachwa hapa ni shaka. Hal hasala hadathun au la, je, imetokea hadath au hapana? Wa arih nafsaka waturuki shaka. Sheikh Uthaymeen anasema itulize nafsi yako, acha wasiwasi. Fanaqul, tunasema hivi, idha kana al-amru qad tamma, ikiwa lile jambo limeshatimia, amelifanya, wantaha, na limekwisha, faqad intaha ala siha, ameishia katika usahihi. Wada'il qalaqa, acha kukereka, lianna al-asla fi al-uqudi siha, kwa sababu asili katika mambo ambayo ya kufungamana ni usahihi, hata yaquma dalilu ala alfasad, mpaka uje ushahidi wa kuthibitisha kwamba bana, hicho ulichokifanya sio sahihi. Lakini kwa muda ambao bado hakuna dalili ya kuthibitisha kwamba ulichokifanya sio sahihi, bakia katika usahihi, ondoa wasiwasi. Shekhe anasema fi radhaa, kuhusu kunyonyesha, akina baba mlioa na akina mama mlioolewa, mnaonyonyesha, hasa katika nyumba zetu za kupanga na hasa katika familia zetu, na hata wakati mwingine hata Mr. Cameraman, nisikilize vizuri sana leo na kesho. Mr. Cameraman, unapoacha mtoto nyumbani, ama sometime mtoto anaachwa nyumbani na dada yake wa kazi, na mtoto anahitaji kunyonya, labda yupo mama mwingine pale, yupo mwanamke mwingine. Sikiliza Uislamu. Sheikh Uthaymeen akasema fi radhai, katika kunyonyesha. Sikiliza ni vizuri sana, Kishki TV hiyo inakupa faida. Akasema fi radhai, katika kunyonyesha, Shakul murdia, huyu mnyonyeshaji mwanamke ana wasiwasi. Hal ardaat tifla, je, amemnyonyesha huyu mtoto aliyeachiwa khamsa marati, je, amemnyonyesha mara tano au arbaa marati? Yani ana wasiwasi, kaachiwa mtoto na mwanamke mwenzie. Sasa mtoto kalia, mama yake yuko mbali. Sasa hivi mtoto nimemnyonyesha mara tano au mara nne? Sheikh Uthaymeen anasema naqul, tunamshauri akina mama, nisikilizeni, anashauriwa alladhi la raiba fihi al-arba'a, shaka ambayo haina wasiwasi, sema nimemnyonyesha mara nne. Wal khamisatu fiha raibun, hii ya tano ukisema nimemnyonyesha mara tano kuna shaka. Fanaqul, tunamwambia hivi, da'il khamisata, acha wasiwasi kwamba umemnyonyesha mara tano, waqtasir ala arba, sema ukweli nimemnyonyesha mara nne. Wa hina idhin, kwa wakati huo, la yathbutu hukmu radha, haitothibiti hukum ya kunyonyesha. Kwa sababu gani? Mtoto akinyonya kwa mama mwingine na ana binti mwingine kanyonya naye ziwa moja, hawa wamenyonya ziwa moja kwa mama mmoja, hawa ni haramu kuoana. Ushahidi sura ya 4 aya 23. Ushahidi sura ya 4 aya 23. Wameorodheshwa wanawake ambao ni haramu kuwaoa. Rejea Quran sura ya 4 Suratun Nisai aya ya 23. Sasa Sheikh Uthaymeen akasema wa hadha albabu babun wasi'un, huu mlango huu ni mlango mpana, yani hadithi na mambo mengi sana. Lakinahu fil haqiqa, lakini ukweli tariqun mustaqimun, ni njia, ni mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Idha masha linsanu alaihi, mwanadamu akienda kwa mwongozo huu, fi hayati, katika maisha yake, hasala ala khairin kathir, atapata kheri nyingi sana, yani atapata faida nyingi sana ambazo ni da ma yaribuka ila ma la yaribuka, kwamba ukiwa na utulivu katika jambo unalolifanya kwamba hili jambo ni hakika, ni kweli. Kwa hiyo mwanamke anamwachia mtoto, mama fulani nyonyeshe mwanangu, na kuna watoto wengine wananyonya zaidi ya mara 10 kwa siku. Tuwe nayo makini sana akina mama. Sasa ikitokea kwa mfano hawa watoto walipata kunyonya pamoja, halafu watu wamepoteana, wamekutana huko walikokutana, wameposana, siku ya ndoa pale tayari bwana harusi ameshapiga kilemba, ana bakora, ana jambia kaliweka hapa, bi harusi huko kishapambwa, hina kishawekwa pikoko hapa, ameandikwa kifuani hapa, you are welcome my sweetie, I love you, hapa kwenye shavu, I want to see you, hapa kwenye shavu la upande wa pili, you my chocolate, hapa kwenye sijui nywele zimesukwa, zimekunjwa, nywele zinasukwa huko saluni kuna mambo, nywele zimesukwa, alafu zimesukwa katika staili I love you my baby, nywele zinasukwa hizo. Halafu anatokea mtu mmoja anasema jamani, anamuita Sheikh, Sheikh njoo, samahani, huyu kijana anayemuoa huyu na huyu binti, hawa wamenyonya ziwa moja kwa mama fulani. Wamenyonya, wallahi wamenyonya. Wanatoka wanafamilia upande wa muoaji na muoaji, tukae pembeni. Anatafutwa yule mama na anatafutwa mama wa huyu na mama wa huyu. Mama ulimnyonyesha? Ni kweli walinyonya hawa ziwa moja, ndio. Umeonyesha mara ngapi? Wiki nzima takriban alikuwa ananyonya kwangu, mama yake anakuwa hayupo, amekwenda katika ana dharura. Pale pale ndoa khalas, shughuli imekwisha. Haya ni makosa tunayafanya sana, tunayafanya sana. Tuchukue umakini sana, tuchukue umakini sana. Haya, Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema, walihadha qala ba'dhu ulama, baadhi wanachuoni wanasema hivi, wanasema ashakku idha kathura fala ibrata bihi, shaka ikiwa imekuwa kubwa sana kwa mwanadamu haina haja ya kuichukulia uzito, liannahu yakunu waswasan, kwa sababu itakuwa wasiwasi. Akasema wa alamatu kathrati, na alama ya wingi wake wa wasiwasi, anna linsana, hakika mtu idha tawadda, anapotawadha, la yakadu yatawadda illa shak, yani mtu akishakuwa na wasiwasi kila unapotawadha Hivi kweli nimeosha mkono? Nimeweka maji kichwani. Wa idha salla, na mtu akishakuwa na wasiwasi anaposali, la yakadu yusalli illa shak, kila akiswali nimeswali rakaa mbili au tatu, rakaa mbili au tatu, fahadha waswas fala yaltafitu ilaihi. Ndio maana wakati mwingine unamkuta siku moja mtu aliswalisha watu Allahu akbar, wakati anaswalisha Allahu akbar salatu dhuhuri, hiyo salatu dhuhuri, imamu huyo akaanza bismillahir rahmanir rahim, akatokea mtu kumanywa akamwambia imamu, we adhuhuri hiyo. Watu msikitini wakamwaga kicheko kwa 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 kwa. Yani imam kichwa full, maamuma kichwa full, yani kuna mafaili inabidi kuyadelete. Mchezo na maisha eh. Maanake siku nyingine unaweza ukajikuta mwanangu unapiga tahiyatu kwenye sijida, uko hapa hapa attahiyat, upo kwenye sijida, baada ya kusema subhana rabbiyal a'la unapiga attahiyat lillahi salawat, alafu unaweza kumsikia imamu, tuko kwenye sijida hiyo. Fa mchezo eh. Yani hatari. Siku moja msikiti mmoja, nikupe kisa hicho nimalizie kipindi changu. Imamu siku moja anambia jamani, pamekimiwa. Baada ya hapo akamwambia jamani, fungeni simu. Unajua simu siku hizi. Siku moja nimeswali msikiti mmoja Magomeni, nyuma ya mtu magharibi, mimi nimechelewa, wao wamemaliza, mimi nasimama kumaliza rakaa. Basi simu inaita mfukoni kwa mtu, kimasomaso mwanangu, simu. Sasa hapo unaweza ukifanya mchezo unaweza ukajikuta ukayumba yumba na ukawa unapiga kimasomaso, ukapiga kimasomaso. Yani hizo ni simu. Ukiacha hizo zenye bongo flavor humo ndani, kuna nyingine simu ina sauti ya paka nyau msikitini. Sasa siku hiyo msikiti mmoja, pahala mmoja, pahala fulani, imamu akamwambia zimeni simu, tunaswali rakaa ya kwanza. Tumekwenda rakaa ya pili, simu ikaita. Basi imamu aligeuka nyuma tu, aliwageukia maumini akawaangalia, nyie mafala nini? Afu akarudi hapa. Waumini wameitwa mafala. Watu msikitini wakamwaga kicheko ndani ya swala. Watu wanacheka mpaka mtu anaegemea ukuta. Wengine wakaenda kutawadha upya, watu wakaswali kivyao vyao. Msikitini kuna vituko. Sababu gani ndugu zangu? Wasiwasi. Mtu katoka nyumbani ana wasiwasi, akaingia msikitini akatiwa wasiwasi, maisha wasiwasi, kwenye daladala wasiwasi, yani dunia yenyewe wasiwasi, nguo unazovaa wasiwasi, nchi unayoishi wasiwasi, rafiki zako ulizokuwa nazo wasiwasi, pahala unapokwenda ukiingia sokoni wasiwasi, ukiingia restaurant wasiwasi, ukisalimiana na watu wasiwasi. Inakuwa nini? Da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Siku nyingine unaswali unajiuliza, hivi nimeswali au sijaswali? Siku moja hiyo imenitokea mimi mwenyewe, niko na swali, tumesha swali msikitini, tunaleta nyiradi. Hiyo imenitokea mimi mwenyewe live Rusaganya. Unaona? Sasa naleta nyiradi zile baada ya swala, akawa anakatiza mtu mbele yangu, anaondoka zake kwa sababu kisha swali, huwezi kumziwia. Sasa mimi nikajua kwamba niko ndani ya swala. Unajua nilimfanya nini mwanangu? Nikampiga mkono chwa, kumuonyesha kwamba nina swali. Jamaa akanitazama, alafu bahati nzuri ananijua jamaa, akainama, Sheikh Rusaganya salama lakini? Nikamwambia salama. Sasa kama kichwa cha shekhi kiko full, maamuma lillahi taala itakuwaje? Tumuombe Mungu salama. Nadhani hapa panatosha mpaka tutakapokutana tena katika kipindi chetu kingine insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
الله أكبر الله أكبر.
Kishki TV, nuru ya dini yako.